Umechomekea tayari, umewakwa na tamaa ya kumpenda, unaanza na kutathmini, yani huyu akinioa tutaishi kwa amani, tutakuwa tunacheka. Kumbe ni kinyume chake. Kumbe unatakiwa, yani ukitaka uishi kwa amani na kwa raha na adui asipate kukushinda, ishi kwa kumsikiliza yeye awe kiongozi. Yani kabla wewe hujaamua kitu, mshirikishe yeye, halafu wewe akusaidie kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nilimuuliza Mungu, yani kwa mfano katikati ya wasichana 200 unaenda unamwendea Mungu, Mungu nataka kuoa, lakini huku moyoni umemtaka fulani kwa sababu anaimba vizuri, umemtaka fulani kwa sababu yuko hivi. Hapana, haiko hivyo. Pale sasa ndo utakutana na zile ndoa za nanili, watu siku mbili tatu wanaanza kutusumbua kweli. Shauri na kushauri watu wale hawaendani. Jamani, bawa la kunguru hapo kalichukua umwekee njiwa, ataruka. Naomba tusaidiane, ataruka. Kwa nini asiruke? Si ana mabawa? Haliendani Ndio hivyo mchungaji, vijana wengi wanasumbua ndoa, iko hivyo. Wanaanzia kwa tamaa zao na kwa akili zao, hawataki. Nataka Mungu, nataka kazi. Ehe. Si umesoma? Alafu ngoja nizungumze na wanafunzi kidogo hapa. Ukiwa na kuanzia kwenye kuchagua usomee kipi, wanaanzia form ngapi mtumishi wa Mungu? Mimi sio. Nisaidie baba. Ndipo unaanza kuchagua. Sasa ukifika form 4, piga magoti, mwambie Mungu, ulitaka niwe nani? Wapi nafasi yangu? Na ndio maana tuna wasomi wengi lakini hawana kazi. Hawana nafasi. Umesomea ualimu kumbe ulitakiwa kuwa daktari. Umesomea udaktari kumbe ulitakiwa kuwa engineer. Umesomea hiki ulitakiwa kumbe kuwa rubani. Umesomea sijui engineer kumbe ulitakiwa kuwa mwanasheria au mshauri. Haleluya. Unajua kila kitu kilichopo kina watu wake. Naomba tupunge mikono hewani. Kila nafasi ina watu wake. Sasa ikifika mahali mtu kasomea kitu kingine, mchungaji anaomba mpaka jasho linamtoka, anatamani atoe na koti aendelee kuomba. Leo kamuombea na kesho kamuombea, kesho kutwa kamuombea. Huyo mtu miaka 10. Kumbe kuna wengine walitakiwa tu wakifika hiyo form 4 walitakiwa kuwa wachungaji. Sasa mtu kang'ang'ana kang'ang'ana, amepoteza muda wake bure. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya nani? Kazi ya Roho Mtakatifu. Unajua, ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Mwaka 2003, kipindi kile nilikuwa mwasi tu, ndo nimekuwa kuwa. Niliota ndoto. Nilikuwaga naumwa sana, ninaumwa sana. Sasa nimepelekwa kwa shemeji yangu, mme wa dada, kwa dada yangu mkubwa, ambako mme wake ni mganga. Natibiwa hapo, nikaota ndoto. Niliotaje? Nikaota ndoto katikati polini, sehemu za Ulambo huko mapolini kabisa. Nikaota ndoto mimi nilikuwa silijui hata basi lilivyo. Nilikuwa silijui mimi. Kwa sababu nilikuwa nimekulia polini kijijini huko. Sijaja hata huku mjini, sijui Kahama. Sasa nikaota ndoto, nimeamka nina furaha sijawahi. Nikaota ndoto kwamba ninatokea Kahama. Kipindi kile familia yangu walikuwa bado hawajahamia Kahama. Sasa nimetokea Kahama, naona kabisa Kahama. Alafu nimepanda basi, silijui ila najua ni basi. Nimepata katoto kakike. Naishi Dodoma. Jamani, miaka ndo msichana msichana nimekuwa kuwa tu kadogo. Lakini nilikuwa naumwa, niko hoi. Amani niliyoipata ndani ya moyo wangu Mungu ndo anajua.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale ikapita miaka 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 miaka, mwaka 2006 ndo familia niliyokuwa nalelewa wakahamia Kahama. Shemeji yangu akanunua majengo pale Kahama, wakahamia, ndo tukahamia. Nilishasahau hiyo ndoto, nilikuja kuikumbuka tayari nina mtoto wangu wa kwanza alikuwa na miezi 6. Sasa tumetoka kwenye huduma Kigoma tukapita Kahama kwa dada yangu. Siku hiyo tumelala pale. Asubuhi wakati tunaondoka ametusindikiza mpaka stendi. Tumepanda mabasi fulani, kulikuwa na mabasi fulani mwaka ule, mwaka 2014. Sasa mabasi yale yalikuwa yanakimbizana yanakimbizana yanakimbizana. Sasa lile la kwetu likalipita gari moja, basi moja mbele. Limefika tu kama pale, tukasikia kishindo, walikufa watu, walikufa watu. Sasa kile kishindo mimi kilipolia, nikakumbuka ile ndoto. Na basi letu lilikuwa mbele kama hapa. Yaani lilipita la kwetu, wakati inapita tu hili lililopitwa likaanguka. Pale pale nikakumbuka ile ndoto, nililia sana. Sasa simu dada yangu anapiga. Yaani tumeondoka stendi sio hata mbali kama hapa tuna pale. Basi likapata ajali, liliua watu wengi sana. Sasa dada yangu akaanza kupiga simu, anajua nimekufa mimi. Nimekufa. Dada yangu akaanza kuhangaika. Simu nilikuwa sipokei, mimi niko busy naomba, nalia na mshukuru Mungu. Kumbe kweli nilikusudiwa kukaa Dodoma ila mimi sikujua. Miaka yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yani wakati mwingine Mungu huwa anasema na watu kwa ajili ya maono yao hata kama wako wapi. Lakini sasa watu wenyewe hatuko tayari kusikiliza. Wangapi waliota ndoto wakiwa na miaka 10 na zile ndoto zao leo hazijatimia? Wangapi? Usifiche, nina kitu cha kukusaidia. Aliyeota ndoto ana miaka 10 kuhusu kitu fulani, nimeota nafanya hivi. Yupo? Kweli? Hamna hata mmoja aliyeota ndoto ana miaka 14. Aliyeota ndoto ana miaka 20. Njoo hapa. Hiyo ndoto unaiona inakaribia kutokea au hata ramani huna? Sogea hapa. Piga magoti yako, piga magoti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru nguvu ya Mungu kuanzia sasa ikushike kukupeleka kwenye ndoto yako. Ikiwa shetani amepanda pando lingine la kuharibu ndoto yako, anyamaze kimya na kukuachia huru kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema, yoyote aliyekaa kwenye ndoto yangu, pisha kwa jina la Yesu. Yesu Kristo ndiye mwanzo wa maono na mkamilishaji wa maono ya watu. Kwa jina la Yesu, leo kama nimesahau maono yangu, nitakumbuka kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema wewe, kwa jina la Yesu, kichwa changu na yaondoa yote yaliyopandwa kwenye akili zangu ili nisikumbuke ndoto yangu. Leo ondoka, yawe mazuri au mabaya au mazingira, kwa jina la Yesu nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu. Leo napanda mbegu mpya ndani yangu. Amen. Niliwaambia hivi, msiwe mnahangaika, kaeni tu hapo mlangoni, upako upo utamsaidia. Na mtumishi Eric hapa atasaidia hapo. Hatupotezi hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Ngoja nikupe siri moja. Siku moja Yesu alikuwa ananifundisha kwa habari yangu mimi mwenyewe. Siku moja nilikuwa najuta kwa nini mimi sikusoma. Naomba nisikilize vizuri. Kwa nini mimi sina elimu? Kitu kingine nilichokuwa najuta kwa kipindi kile, Nilikuwa bado sina mme. Siku moja ndugu yangu akawa ananicheka. Mimi kwetu wote ni weupe, mimi tu ndo mweusi. Wasukuma wanapenda wanawake weusi, weupe. Sasa siku moja wakawa wanaongea, hey, hivi nani atamuoa huyu mweusi? Halafu jambo lingine la tatu nilikuwa namlaumu Mungu, kwa nini aliruhusu mimi nikapatwa na polio nikawa natembea hivi? Kwa nini sitembee kama wengine? Sijui mnanielewa? Watu wengi katika shida zao wanajiona ni wanyonge, lakini Mungu pale pale anataka atukuzwe. Nikawa nalaumu sana. Nilikuwa ni mtu wa manunguniko, hujawahi ona. Mtu aliyenitoa kwenye ziki ya maumivu ya moyo wangu ni Daniel Kitua. Aligundua thamani yangu. Watu wengi wanapokuona uko chini huwa hawajui kesho. Nikaanza kulaumu, nikawa nalaumu. Siku moja Yesu akanitokea. Kipindi kile nilishaanza kufundishwa namna ya kujisamini, lakini nilikuwa nikiumizwa tu na nyong'onyea. Siku moja Yesu akanitokea akaniambia, hebu tazama huku. Mimi nililetewa mpaka siku niliyotungiwa mimba ilikuwa saa ngapi na wazazi wangu ilikuwaje, na ndio chanzo cha mimi kukataliwa. Shetani alitengeneza connection siku ya kutungiwa mimba ipandikizwe roho gani kwenye maisha yangu. Ilipandwa roho ya kukataliwa toka natungiwa mimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya kukataliwa itakuachia tu binti yangu, usijali. Hapa nazungumza na ufalme ambao uko kwenye misingi. Watu wengi wameteswa na misingi yao. Mungu akaniambia, nilipoletewa ule muda, nakumbuka niliona hivi baba yangu alitoka mahali, alipofika alifika kwenye saa 5. Kwa hiyo wakaanza ugomvi na mama. Kwa hiyo namna ya kupeana mimba walipeana kwa namna kama amembaka mama, mama hakuwa lazi. Na mimi nikatungiwa mimba pale pale. Lakini akanifundisha kwa habari ya namba 5, namba 5 isiyogawanyika. Haleluya. Kwa maana hiyo mama yangu alikuwa amenikataa, sitakiwi kuzaliwa. Baada ya pale ghafla nikaona mtu anayefanana na mimi, lakini mwenzangu alikuwa na miguu mizuri, ana sura kama yangu, ana jina kama langu. Nikaambiwa huyu ndiye aliyesimama badala yako. Akaniambia Yesu, siku ulipozaliwa, na yeye alizaliwa katika ulimwengu wa roho. Shetani alipandikiza mbegu kwa mwanamke mwingine au kwa mtu mwingine anayefanana na kipawa chako mwingine. Halafu huyu alikuwa anatikisa sana. Sema amina. Baada ya pale Yesu akaniambia ni lazima umuondoe huyu aliyekaa kwenye njia yako. Muondoe mbadala wako kwenye maisha yako. Kuna watu wengine wanalia leo kwenye ndoa. Mume wako amekuoa na kupenda. Ulipoingia ndani, kila akikutazama anaona kama kabibi kizee. Havutiwi tena kuwa na wewe. Havutiwi. Hata ukimwambia mume wangu naomba tutoke, atoke, utoke na nani? Hasa wakati unanioa ulikuwa hujui kama sifai. Utoke na nani? Mimi niache bwana. Eti wanaume wana tabia, wanaume mimi siwezi kutembea na mwanamke. Kumbe wewe mama kapo kambadala kako. Haleluya. Na huyo mbadala wako anatenda kama wewe. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo. Nashuhudia maisha ya watu wengi yalivyokamatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu soma mstari wa 13. Sura ya 12 mstari wa 13.
Yes. Anasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katikati ya nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati wa nyakati na nusu, wakati mbali.
Soma mstari wa 15.
Mstari wa 15, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Hebu ishia hapo. Hapa inazungumzwa Yesu wakati anazaliwa. Huu ni ufunuo. Unajua kitabu cha Ufunuo kimebeba nyakati zilizopita, nyakati zilizopo sasa na nyakati za mwisho. Kitabu cha Ufunuo. Sasa hapa Yesu Kristo alivyomchukua akaanza kumuonyesha namna ilivyokuwa wakati ule yeye anazaliwa, kilitokea kitu gani? Naomba uendelee.
Okay. Mstari wa 16 anasema, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumiza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu.
Ishia hapo. Sikiliza nikwambie. Sasa hapa unaambiwa mwanamke yule ambaye alimzaa Yesu. Baada ya kumzaa Yesu ikapita hivi. Kwanza ukianza kusoma hii mistari ya kwanza huku anasema hivi, kulionekana ishara mbinguni, kukaonekana mwanamke mwenye utungu yuko karibu kuzaa. Yule mwanamke alipokuwa katika kuzaa, ishara ya pili ikaonekana ya kwamba joka kubwa jekundu liko tayari kummeza mtoto. Unajua iko hivi, unapokuwa unazaliwa tu, shetani anajua wewe utakuja kuwa nani. Sasa inategemea atakumeza kwa namna gani. Kama Mungu hajaingilia kati, atakumeza kwa namna gani? Anaweza akakumeza tu kwa kuipenda dunia. Anaweza akakumeza ukawa huna akili darasani, kumbe wewe ulitakiwa uwe msomi, akakumeza. Anakumeza kwa aina nyingi, ametengeneza mitego ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo anamfunulia yule mtumishi wa Mungu Yohana ili aliambie kanisa, alipe maarifa ya kwamba unapozaliwa usifikiri wewe tu. Punga mkono wako. Unapoolewa usifikiri wote wanafurahi. Usifikiri shetani anataka Yesu atukuzwe. Na ndio maana hapa anasema afanye vita na wale wazishikao sheria na ushuhuda kwa ajili ya Mungu. Siku zote shetani huwa anatafuta kuondoa ushuhuda wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri, Daudi alikuwa amekusudiwa toka misingi ya ulimwengu ya kwamba awe mfalme. Lakini soma Biblia mapito aliyoyapita. Paka analia anasema hata kuzaliwa kwake kulikuwa kwa taabu, na inawezekana hata tabia hakuwa nazo nzuri, kwa sababu kaka yake ameenda kula na muuliza, akamwambia mimi nakujua wewe utukutu wako na usumbufu wako. Anamjua. Kwa hiyo shetani anaweza akatengeneza tabia fulani kwa mtoto, ukajua kwamba huyu mtoto ana tabia mbaya. Hapana, shetani anatafuta kuondoa ushuhuda wa kile kilichoandaliwa mbele. Au inawezekana mdada huyo kumbe alitakiwa jamani awe mke wa mchungaji. Kinachotokea, msichana anaanza umalaya mdogo mpaka anajulikana mitaa yote yeye ni malaya. Huyo mchungaji atamfuata amuoe? Haiwezekani. Kwa hiyo shetani ametengeneza mazingira. Sasa ile siku mimi nilipokuwa nanung'unika, nikamuona huyo mtu anayefanana na mimi, na huyo mtu anaishi katika roho. Kazi yake kuu, nisikilize. Nilikuwa nalia kwa sababu sijasoma. Niliona mambo yote. Wakati nasoma, wazazi wangu wakafa.
Yaani yeye kazi yake ni kupiga chanzo. Chanzo anapiga, yani anatengeneza connection usifike mahali fulani. Haleluya. Niliona ni pigo. Hilo ndio ilikuwa chanzo cha maumivu ya moyo wangu. Sikupata mtu aliyenipenda kama alivyokuwa ananipenda baba yangu. Alininyong'onyeza. Nilipofika darasa la 7 nilifaulu. Ndugu zangu wakashindana wao kwa wao, nikashindwa kwenda kusoma. Sio kila mtu ambaye hajasoma hakutaka asome. Wengine walikuwa na akili lakini hawajasoma. Sio kila mwanamke ambaye hajaolewa sio kwamba hana sifa ya kuolewa. Wengine wana sifa, lakini shetani ametengeneza connection ya kuhakikisha yeye kazi yake kumwangusha. Baada ya pale nikaona, nilipofikisha miaka 5 alitafuta kuniondoa. Shetani alikusudia mimi niwe wa kutambaa hivi. Nilipatwa na polio, nililegea, hiki kiuno kilikuwa hakina kazi na huu mkono ulikuwa hauna kazi. Ashukuriwe Mungu aliyenilea, alikuwa ananifanyisha kazi ili nikomae. Leo nina uwezo hata wa kusimama mbele yako. Alikuwa ananifanyisha mazoezi ya kutembea, alinifundisha kubeba mizigo ya kila namna, alinifundisha kazi. Na ndio maana nina uwezo wa kufanya kazi, pamoja na kwamba shetani alinipa kidogo alama. Nilipofika miaka 5 nikapigwa na polio. Unanipata mtu wa Mungu? Na ndio maana mimi huwa nakasirika kumwona mtu anamdharau mtu mwingine. Huwa sipendi, kwa sababu ninajua mateso niliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Huku mnasikia watu wa Mungu? Tena ukimwona wa chini unatakiwa umnyanyue. Nilipokuwa nimefika hapa siku ya kwanza sana, niliota ndoto, nimemsimulia mchungaji. Nilipofika tulikuwa tunasafiri tukafika mahali. Tulipofika pala akatokea mtu, tena ni mchungaji, akaniambia chukua hizi hela. Wakati nazichukua zile hela, mshahara wake wote, nikafurahi sana. Mara ghafla upande wangu huu wakatokea watoto 7 wasiojiweza, wananiambia tusaidie. Halafu zile hela nazitazama nasema sasa nitazitoaje? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wakati naomba kule ndani, nikasikia sauti inaniambia nilikuagiza na hapa kusudi maalumu. Jambo la kwanza, Mungu anataka kuwatoa watu wake kwenye matatizo siku ya leo. Jambo la pili, akaniambia siku ya leo anataka kunyanyua vipawa ndani ya watu. Akaniambia ya kwamba jambo lingine, akaniambia watu wengi watafunguliwa fahamu zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ahadi aliyoniahidi kuliko zote, Mungu atanyanyua mtumishi wa Mungu hapa kutoka kwenye madhabahu, hautakosa mlisi wako. Hilo ndio aliloniambia Mungu, lakini kanuni ni hii, ameniambia. Sulemani wakati anataka kuomba uongozi, nisikilize vizuri, alitoa ndipo akaomba. Wangapi wananiunga mkono leo? Nataka tutoe sadaka ya kupeleka kwa wahitaji. Naomba kitunga. Naomba kitunga watu wa Mungu. Wanaoniunga mkono, nataka tupeleke kwa wahitaji. Na maombi tutakayoyafanya mahali hapa yote yatakuwa na majibu leo. Kwa sababu wapo watu waliofungwa. Sikulazimishi wewe, kama huamini kwa habari ya sadaka, kaa tu. Mimi najua nguvu ya sadaka. Naijua vizuri. Naijua vizuri. Nguvu ya sadaka ndio iliyoniketisha leo hapa. Siku moja nilikuwa namwambia Mungu nitoe nini? Karibu. Karibu, unatoa, unakaa kwenye nafasi yako. Huku unapokea ushuhuda wangu. Siku ile mtumishi wa Mungu akasemaga, Mungu ameniambia watu watoe Isaka wao. Mimi nilikuwa nimeandaa shilingi 5,000. Yaani kama unasikia msukumo ndani, hata kama huna hapa, andika karatasi na jina lako, tutaihifadhi, alafu utaleta siku kabla ya kumaliza semina. Baada ya pale niliandaa shilingi 5,000, niliona ndo moyo wangu. Lakini baadaye Nikasikia Esther, mtoe Isaka wako. Kipindi kile nilikuwa naitwa Rebeka. Nilivyosikia hiyo sauti nikasema Mungu natoa nini? Nilikuwa nimenunua simu moja Motorola mwaka ule, ndio ilikuwa ya thamani kwangu. Niliona ndo moyo wangu. Akaniambia Mungu mlete, leta hiyo simu, nenda katoe. Nilipoenda kuitoa siku ya tatu, Mungu alisema na mimi kwenye huu utumishi unaouona leo. Alisema na mimi namna dunia itakavyosikia hii injili, kabla hata Yesu alikuwa bado hajaanza kunishika na kunichukua. Akaniambia, niliona vitu vingi. Baada ya pale aliona mpaka mwisho wangu, yapi nikiyaona kwenye maisha yangu Yesu anakaribia kunichukua. Maana kila mara akinichukua anasema, niking'ang'ania kula ananiambia rudi kaseme na watu wangu, wakati ukifika nitakuchukua. Lakini nilipata ramani. Mimi ninapotembelea nina ramani, lakini nilitoa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Umetoa Isaka wako tayari? Simama. Kuna mtu anaambiwa hicho kiwango alichotoa sio sahihi kwenye moyo wako. Acha hapo hapo. Unasikia kwenye moyo mwanamke, hebu jitokeze, usijizuie, njoo. Ndani ya moyo. Yaani hicho unachokitoa, yani kile unachokisikia hapa, hiyo ndio ufunguo wako. Ufunguo unao wewe, sio mimi. Ufunguo unao wewe. Nimesema Roho wa Kristo anazungumza na watu. Sogea hapa mbele. Kile ulichotoa umesikia moyoni mwako sio sawa. Sio sawa. Chukua karatasi uandike. Chukua karatasi uandike na jina lako uweke humo. Ninaweza nikawa na kushuhudia, unaishia kulia machozi hafu mabadiliko huna. Au inawezekana huyo aliyesimama badala yako, ninapohubiri hapa yeye anakunongoneza muongo. Anawezaje mwanamke kuhubiri? Sikiliza, ninaposimama hapa namwakilisha Kristo asiyekuwa na jinsia. Unajua ni kwa nini duniani alikuja kama mwanaume? Alikuja kama mwanaume kwa sababu mwanaume ndiye chanzo cha kila kitu. Lakini haimaanishi ya kwamba mbinguni yetu tutamuona mwanaume ana sura ya Mungu. Kwa hiyo mimi nikisimama hapa ni Kristo anaishi, sio mimi tena. Kama yangekuwa ni mapenzi yangu ningekuwa nyumbani kwangu na kula na mme wangu. Ningekuwa nimekaa na watoto wangu. Nimeacha mtoto mdogo wa mwaka 1.5. Hakuna mama anayeweza kufurahi kumwona mtoto wake mdogo hana wa kumlea. Lakini kwa sababu ni mapenzi ya huyu Bwana wa mabwana ambaye yeye aliniajiri, nanyenyekea kwake na niko tayari. Inawezekana huyo rafiki yako ndiye anayekunongoneza hivyo. Piga hatua, mkatae, mshinde. Inawezekana ukakaa tu kwenye njia panda, unajiuliza hiki, unajiuliza hiki, huna majibu. Toka nimeanza kusema hakuna hata moja ambalo limekusaidia. Toka hapo, mshinde. Bwana Yesu asifiwe. Unaandika karatasi, kiasi na jina. Naona mko tayari, askari wa Bwana. Tunataka tumfuate yeyote aliyesimama mbele yangu. Sema na mimi, sema wewe hivi, nataka nimfuate yeyote aliyenizuia, kwa sababu nimepewa mamlaka. Mimi ni mwana wa ufalme, nilizaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Hivyo yoyote aliyezaliwa kwa neno la Kristo ana nguvu ya kushinda ulimwengu. Na mimi leo nitashinda kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, ninawaongoza toba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu yote kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, naomba huruma zako ziwe juu yangu. Biblia inasema mtakatifu nazidi kujitakasa, na mimi leo natakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Inaniosha mwili, inaosha nafsi, inaosha roho. Nafaa kwa matumizi, ni chombo kamili cha Kristo Yesu. Biblia inasema wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa wana wa Mungu. Ikiwa mimi ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yangu na mimi ni Mungu mdogo, nina amri ya kumtisha shetani aachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Nasimama kuita ulinzi kwa familia yangu, kwa nyumba yangu, kwa yeyote anayenihusu, wala hatapata nafasi. Biblia inasema tuwakamate wafalme na wakuu wao, tuwafunge kwa minyororo ya shaba na chuma, na tuwatangazie sheria iliyoandikwa. Biblia inasema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Sikiliza shetani wa maisha yangu, uliyeonea maisha yangu, imeandikwa. Itwitieni, twitieni, tengenezeni njia ya watu wangu. Leo Biblia inasema neno la Mungu ni upanga. Nimeshika upanga mkononi mwangu, yoyote aliye mbele yangu nakata, nakata. Aliyekamata huduma yangu nakata. Aliyetangulia kunizuia nakata kwa jina la Yesu. Leo ninaamuru ufalme wa kuzimu utetemeke, kuzimu itetemeke kwa jina la Yesu. Biblia inasema ninatikisa kuzimu kama vile mwanamke anavyotikisa maziwa yake. Kuzimu tetemeka, achia haki yangu inayonistahili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natetemesha wote waliosimama mbele yangu, mchawi mwanamke, mchawi mwanaume, makuhani walioasi, manabii walioasi, yoyote aliyenimeza nitapike, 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 nitapike kwa jina la Yesu. Yoyote aliyemeza amani yangu, achia, achia, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia watoto wangu, achia mume au mke kwa jina la Yesu. Kuanzia leo imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kumkanyaga nyoka na mwana simba. Wote leo wanaotisha kwenye maisha yangu na wakanyaga, na kanyaga, kanyaga sasa, kanyaga na kanyaga na kanyaga kwa jina la Yesu. Na wakanyaga wote wanaosimama kama simba wanatisha, na kanyaga kwa jina la Yesu, na kanyaga, na kanyaga, na haribu kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo wote wanaosimama kuleta sumu kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, leo nimeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Leo mazingira yoyote yanayokaa kama nge, na kanyaga, Kila yoyote yanayokaa kama nyoka na kanyaga kwa jina la Yesu, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga magonjwa, na kanyaga faraka, na kanyaga kukataliwa, na kanyaga umaskini, na kanyaga umbumbumbu, na kanyaga yote kwa jina la Yesu. Leo ninatangaza, Biblia inasema kamba za mauti zilinizunguka. Leo natangaza, mwanamke, jina lako linaanzia na G, roho ya mauti inakutafuta, pita mbele. Wewe kifo, mwachie huyo binti, hatakiwi kufa kabisa huyu. Huyu mpaka atazeeka, atauona wema wa Bwana. Kwa jina la Yesu, pokea maisha marefu. Hiyo ngome haitasimama tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna kijana mmoja amemaliza chuo mwaka 2020. Mungu ameniambia ya kwamba ni haki yake kupata kazi. Ni haki yako kupata kazi. Njoo mbele. Hujapata kazi. Hujapata kazi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unatamani kuwa na kazi, hata hicho unachokitamani sio cha kwako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapeleka neno la Kristo ambalo ni nyundo inayopasua pasua vipande. Hiyo roho iliyokuficha naipasua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninasimamisha nguvu ya Mungu ya kukufanya upige hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, leo imeandikwa, wewe ni rungu langu la vita. Hivyo ninasimama leo kama rungu la vita. Bwana anasema kwa mimi ataponda ponda falume, kwa mimi ataponda ponda mamlaka na wenye mamlaka na wenye ufalme na kila taifa. Kwa jina la Yesu, leo naponda kila anayesimama kama taifa la uharibifu kwenye maisha yangu, naponda kwa jina la Yesu. Yoyote aliyesimama kama mfalme au ufalme, mimi niko chini yake. Leo natangaza kutoka na ninaponda kwa jina la Yesu. Ufalme huo achia, achia kiroho changu, achia wokovu wangu, achia huduma yangu, achia kazi yangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu, achia amani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo kila wenye mamlaka mbele yangu naponda, naponda, naponda kwa jina la Yesu. Ninatangaza mimi niko huru, niko huru, hatua zangu zimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimamisha ufalme wa Mungu kwenye maisha yangu. Sasa namhitaji Roho Mtakatifu. Mhitaji Roho Mtakatifu. Sema namhitaji Roho Mtakatifu. Haya, pokea.